Sadakta mtazamaji popote pale ulipo, kama nilivyokuahidi kwamba leo tutakuwa na Shajara sehemu ya pili, ambapo kwa muda usiokuwa mrefu pia mtazamaji tutaweza kuungana naye Hassan Mugambi na Rashid Abdalla wakiwa katika msikiti wa Jamia, ikiwa ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini ndani ya studio mtazamaji tunaye Elvis Nambakwe ambaye yuko ndani ya studio. Amini usiamini mtazamaji, Elvis Nambakwe alienda nchini Qatar mwaka 2020 kama bawabu na akarudi nchini Disemba mwaka 2022, lakini ana masaibu chungu nzima ambayo ameweza kumkumba. Elvis, karibu sana.
Asante sana.
Na kwa haraka haraka, kwa vile muda pia utakuwa si mrefu sana, masaibu gani yameweza kukupata wewe?
Masaibu yangu ni mimi wakati nilienda huko Qatar kutafuta riziki mwaka wa 2000 na 2020.
20.
So wakati nilifika huko nilipata kazi, ndio kazi ilikuwa mzuri, nilikuwa nafanya na nilikuwa najitahidi kwa sababu nilikuwa najua vile my target ile naweza taka kuwa maishani mwangu. Sasa nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tulikuwa tumegrow pamoja na yeye kutoka utotoni. Manake pia yeye hakuwa na kazi na alikuwa rafiki wangu wa karibu sana. So huyo rafiki wangu wa karibu sana, unajua alikuwa ananililia vile masaibu yake, mashida na nini. Nikaona mi ndio naweza msaidia, manake pia yeye amepitia mashida kama tu zile pia mimi nimepitia. So mimi wakati nilimsikiza na nikasema nitamsaidia vile nitaweza.
Okay.
So tulikuwa na project tumeanzisha ya poultry, ya makuku, ya ufugaji.
Ufugaji.
So mimi ndo nilikuwa namfadhili hiyo pesa, natuma kila kitu nampatia, manake hiyo wakati nikitoka hapa sikuwa nimefungua account. Yeah. So nilikuwa natuma through his account pesa ya rafiki yangu.
Ya rafiki yako sasa.
So wakati natuma, yeye ananiambia kila kitu iko shwari, maneno iko sawa, ameshaanza kila kitu. So mi unajua nilikuwa namwamini, manake sikuwa najua ni mtu anaweza nitenda.
Na hata picha alikuwa kutumia kwamba mifugo imefika hivi.
Okay, picha alikuwa ananitumia. Sasa unajua shida ni huwezi jua kama alikuwa anapiga za wengine ama za kwingine. Sasa lakini sasa mimi unajua mi tena nilikuwa busy, manake nilikuwa na work 12 hours.
Okay.
Sasa sikuwa hiyo nini sana, but mimi kitu tu nilikuwa namwamini na najua kila kitu iko shwari. Manake vile tumekaa na yeye sikuwa najua ni mtu atakuja kunigeuka siku moja. Yeah. So mimi akiniambia, akinililia shida, mi naye mi nawajibika.
Okay. Hapo hauna familia kwa sasa?
Maana mi sina familia. Saa mimi nikiwajibika, mi najua nimeshafanya pati yangu, yeye ananiambia ameshapata. Na mi akipata pia mimi nafurahia, manake ameacha kuteseka.
Okay.
Unaona? So tukaendelea hivyo, mwaka wa kwanza ikaisha, mwaka ya pili. Sasa wakati naenda kumaliza sasa contract, mi nikamwambia sasa naona ni kama biashara pia inafanya vizuri. Mimi nataka nikikuja sitaongeza. Sitaongeza.
Ukisema biashara inafanya vizuri inamaanisha kwamba pia ulikuwa unakula ile profit.
Ile hiyo profit hata unajua singeweza kula joezi nitumie huko. Sasa alikuwa na yeye ndo alikuwa anaweka.
Anasema anakuwekea wewe.
Naweka, so, ukikuja utapata kila kitu iko sure. Kila kitu iko shwari. Sasa kitu iko mimi nikamwambia afanye hivi, mimi siwezi kaa nikiajiriwa miaka yangu yote. Acha takuja tafanya hii biashara pamoja. Tafanya hii biashara pamoja. So akaniambia ni sawa. Sasa mimi najitayarisha vile nitakuja sasa. Kumbe sikuwa najua labda hiyo wakati namwambia hivyo ndio pia yeye anajiprepare kufanya mambo yake. Kwa sababu mi nikiwa huko nilimwambia nikiwa huko. Takuja siku hii na hii siku fulani fulani. Nikamwambia sasa we nitarajie hiyo siku nikikuja nitakuja direct mpaka wapi? Nitakuja direct mpaka Eldoret.
Huko ndo mlikuwa mna mifugo yenu.
Huko ndo tulikuanga na mifugo yetu.
Aha.
Sasa akasema sawa, we kuja. Sasa mi nilijua kila kitu iko shwari, iko mzuri.
Mhm.
Wakati nilishuka pale JKIA, nikakuja direct nikachukua North Rift Shuttle hapa town.
Mm. Mm. Na wakati huo wote unampigia
Hata siku wakati tulikuwa tunaongea, hata nikishuka kwa ndege nilikuwa nampigia tunaongea.
ndege?
Hata vile nilifika hapa town nilishuka nikampigia, akasema kila kitu iko. Sasa shida ilitokea hapa. Vile nimepanda gari, nimesafiri mpaka Eldoret. Kufika sasa Eldoret kwenyewe
Mm.
akaenda mteja.
Mhm.
Sasa vile alienda mteja, kwanza unajua nilitravel majioni jioni.
Mm.
Nilitravel majioni jioni manake niliona masaa ilikuwa imeenda sana.
Mm.
So nilikuwa nafika huko kitu saa 10.
So ukajua labda amelala.
Sasa nikasema acha nimpatie time.
Mm.
Maybe kuja amelala nini amezima simu. Wacha kupambazuke atawasha.
Mm.
Kumbe hata hiyo vile kulipambazuka bado haashi simu.
Mm. Na nyumbani kwao hukujui?
Nyumbani kwao sikujui kabisa.
Na alikuwa aje rafiki yako?
Alikuwa ni vile tumegrow, unajua mimi nimegrow ya children's home.
Oh, mmekulia kwa children's home.
Nimegrow kwa children's home.
Mm.
Yeah.
So hata yeye pia hana familia.
Hata pia yeye ana familia.
Mhm.
Unaona? So the thing ni sasa vile nilifika huko kukapamzuka bado ni mteja. Sasa solution ikakuwa na tena sikuwa na nauli ya kurudi tena Nairobi. Maanake huku ndo nimelelewa, huku ndo najua at least naweza pata usaidizi. Sasa nikapigia, kuna rafiki yangu nikiwa Eldoret, kuna rafiki yangu anaishi pande za Ngumo.
Mm.
Nikampigia simu, nikamwelezea shida zile niko nazo. Kaniambia we kuja, takusaidia at least upate mahali pa kupumzika.
Mm.
Akaniambia
Ulimgoja muda wa siku ngapi Eldoret?
Eldoret sikukaa sana juu vile nilifika hiyo siku na nilifika hiyo asubuhi yake. Sasa nikakaa mpaka kitu hiyo mchana yote, usiku tena nika travel. Ili have kwanza vile before ni travel nili nini sana, nilihangaika sana manake sikuwa na nauli. Sasa kitu ili happen, ili have zile viatu nilikuwa nimenunua huko
Qatar.
ikahave nitafute mtu niuze ndio nipate nauli ya kurudi.
Mm. Mhm.
Juu pesa yangu yote nilikuwa natumia ujamaa. Napata. Juu vile alikuwa ananiambia vile project inaendelea, inataka hii, inataka hii. Sasa na mimi huko niko busy, sasa mimi sikuwa na ile nini ya kushughulika juu unajua una work 12 hours, au na hiyo time ukifika kwa room ni kulala, umechoka, kula kulala, hata saa ingine ukuli.
Umechoka na
Sasa mimi kitu ili happen nikauza hizo viatu ndo nipate nauli ya kurudi.
pesa ngapi?
Niliziuza karibu 1000, 1200.
Mhm. Mm.
Na ni viatu nilizinunua karibu 7,000 na.
Mhm.
Sasa unajua saa hiyo nilikuwa desperate. Sasa mimi nataka tu pesa.
Urudi Nairobi.
Nirudi Nairobi.
Mhm.
So nikauza viatu, nikapata nauli ya kurudi. So kukuja Nairobi tena vile sana nawasiliana na rafiki yangu anakaa hapa Ngumo.
Mm.
So yeye akaniambia ukifika Nairobi chukua taxi.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa namwambia mimi sina pesa ya taxi, mimi niko na pesa tu ya matatu. Unaona?
Mm.
Ananiinsistia we chukua taxi. Okay, nikasema ni sawa.
Mm.
Chukua taxi mimi nitalipa. Hivyo ndo aliniambia.
Mhm.
Nikasema ni sawa. Juu sasa ameinsist sana.
Mhm.
Mimi nikasema ni sawa.
Mhm.
Sasa vile nilifika nikaenda direct kuchukua taxi hapa karibu, hapa tu karibu Hilton hapa na, karibu hii Nando's, kulikuwa na Nando's hapo karibu.
Mm. Eh, mhm.
Nikachukua taxi hapo, ilikuwa imepark. Taxi tu yote hizo nikachukua. Nikaambiwa dereva anipeleke wapi?
Ngumu.
Anipeleke Ngumo.
Mm.
Before anipeleke tukampigia simu. Kampigia, ilikuwa inalia, Akushika. Unaona? Dereva akasema wacha tu tuende, tukifika Ngumo tampigia.
Tuende.
Sasa sisi hao tumeanza safari. So tukafika hapo Ngumo, tukampigia. Simu bado inalia kidogo, iko busy. Kapiga na yangu, tulikuwa tunapiga na ya taxi driver na tunatupiga na yangu. Maana tunapiga busy, tunapiga busy. Mwishowe akashika akatuambia kujeni hapa karibu Riara University, hiyo njia mbele tu kidogo, mimi nitakuwa hapo natoka na ngojea.
Naongojea.
Sisi hao tumeenda hapo, tukafika. Kufika tukaanza kupiga tena simu, uko wapi tukuoni? Hai, anaongea ni kama anaogopa, nashindwa ni nini, yani ni kama kuna makelele makelele. Sasa hatukusikiza, tukamwambia si tumefika mahali umetuambi.
Na wewe hauna fare kumlipa mwenye taksi.
Saa hiyo unajua si nimeambiwa nichukue taksi yeye ndo atalipa. Sasa mimi ile pesa niko nayo nilikuwa ni ile tu 100 ya kulipa matatu.
Okay.
Hiyo ndo nilikuwa nao kwa mfuko. Sasa mwishowe unajua nao mtu wa taksi naye amepata customer mwingine, amepigiwa amepata customer mwingine. Ikakuwa sasa akasema wewe nitakuacha hapa. Nikamwambia mtu wa taksi mwishowe before niache hapo, tukapigia bado rafiki yangu. Aka huyu hapa Ngumo wewe.
Eldoret ama wa Nairobi?
Akatublock si wote. Kwanza alianza kublock mtu wa taksi. Vile alimblock ndo akuja akaniblock. Kablock namba yangu. Unapata? Sasa vile alitublock si wote, ikakuwa
Mawasiliano.
hakuna mawasiliano. Sasa ika happen, nikamwambia kuliko niache hapa, we nipeleke town, niache town at least. Na kitu tutafanya, we kaa na bagi yangu wiki moja, mimi nitakutafutia hiyo pesa yako. Unaona? Lakini sasa yeye alikuwa na zile hasira, hapana mimi nataka pesa yangu by leo jioni.
Sahi.
Kamwambia sasa hiyo pesa ndatoa wapi? Ilikuwa karibu 1500. Kamwambia sasa ndatoa wapi? Si unipatie muda nitafute, nitakupatia pesa yako. Akaniambia hivi, mimi nakupatia mpaka kesho. Nikamwambia mpaka kesho bado hiyo haiwezekani. Nikajaribu kuongea na yeye vizuri in a way that nikamwambia pia mimi ni binadamu kama wewe, nipatie muda juu hii bag yangu iko na vitu very important. Na siwezi nipatie tu wiki moja. Na vile nilimwambia hivyo, nikaenda hiyo wiki moja, nikatafuta hiyo pesa, nikampigia. Nikamwambia vitu zako mimi, pesa yako,
Ulipataje hiyo pesa?
hiyo pesa yangu kuna rafiki yangu mwingine alinitumia, alikuwa huko.
Oh, majuu.
Alinitumia, nilimwambia yeye akanitumia. Juu aliniambia hiyo ndio ako nayo, akanitumia juu nilikuwa na marafiki huko. Sasa vile alinitumia, nikapigia mtu wa taxi, nikamwambia bag yangu bado uko nao, manake pesa yako nimepata, naweza kuletea nikichukua bag yangu. Kaniambia sha dispose.
Bagi.
Ame dispose bag yangu.
Na bagi ilikuwa na nini?
Bag ilikuwa na passport, ilikuwa na ID yangu, ilikuwa na documents zangu important na manguo na maviatu. Zile nilikuwa nazo huko. Yeah.
So ni kuanza.
Sasa vile alishaniambia hivi, unajua sasa nilisikia ni kama tu kutolewa uhai, unajua. Sasa nikashindwa sasa juu manake hata fadhali angechukua aniachie hata hizo passport na ID. Manake unajua kama vile hata sasa hivi vile tunaongea kazi ningepata,
Ungerudi.
ningerudi. Shida ni sasa passport kuanza kunini tena. Unaona? Hata vile sasa hivi tunaongea na wewe, kuna kazi nimepata lakini sasa sina passport. Unaona? So passport tu ndio shida, nikipata hiyo naweza rudi kazi.
Na itakuwa ni shida kupata, manake hauna background ya wazazi.
Nitakuwa sasa ndio hivyo, lakini the thing ni hizo niliambiwa tu ni ku renew. I mean ku replace tu. Juu hizo information ziko tu huko. Yeah.
Na hadi wa leo labda umepata kuzungumza na ule rafiki yako wa Eldoret?
Hapana, huyo kwanza hapatikani kabisa.
Huyo hapatikani kabisa kabisa.
Unahisi aje?
Nahisi ni kama yani nahisi ni kama tu vile kuua mtu yani. Najua kuua mtu. Manake huko tunapitia maisha magumu wakati tuwafanya kazi, unawikiwa, wajua. Alafu tena masaa zile unafanya ni mingi, unachoka. Alafu mtu anakuja na kufanya hivi. Hiyo pesa tunatafuta huko hatuipati virahisi. Na hiyo jua na joto huko.
Na sasa ulivyoshukia Nairobi, sasa ule rafiki yako wa ngumu wa kushiki simu, sasa unaishi wapi?
Nimeishi kwa streets, sitakudanganya. Nimekuwa kwa streets. Yeah, nimeishi kwa streets. Manake nimejaribu, nimeona, unajua watu ukiambia mtu anaona ni kama unamdanganya. Kwa sababu anaona picha zako vile uko na vile unamwambia anaona ni kama unamdanganya. Lakini in real sense, nawaambia mimi niko na shida.
Unaishi kwa streets vipi? Labda umwelezee mtazamaji, aangalie huyu ametoka Qatar akijua kwamba ana mamilioni ya pesa, amempatia rafiki yake, rafiki yake amemruka. Sasa maisha yako yakoje?
Okay, maisha yangu ya street, nilikuwa naishi street in a way that naenda tu kutafuta tafuta kibarua nikijaribu kama nitapata angalau nipate maybe ya kukula, ya kunisustain, wajua, kwa sababu singeweza kaa tu hivyo. Lakini kuna saa nilikuwa napata, saa ingine ipati, na ukipata ni ile kidogo. Yeah. Unaona? So ni ile tu kujaribu jaribu, lakini mwishowe inategemea na vile kumekuwa hiyo siku.
Kesi za watu kuwa ughaibuni, kutuma pesa nyumbani, kuliwa ni kesi ambazo si geni kwa wengi hasa humu nchini Kenya. Je, ulihisi kwamba wakati mmoja kesi kama hiyo itawahi kupata?
Hapana. Hauwezi. Unajua hata sasa naweza taka kukuambia kitu moja. Unajua unaweza kuwa na rafiki yako mmoja ule unamtrust sana. Na ule unamtrust sana, huyo ndo anaweza kumaliza. Ujui na ujui ile wakati anaweza kubetray. Yeah.
Na wengine wanauliza, maanake mimi najua story yako, wanauliza hauna mtu mwingine yeyote ambaye unaweza kusema yule ni mjomba, yule ni shangazi?
Okay, unajua naweza taka kukuambia hivi, mimi wakati mama na baba walikufa, wale watu wetu hata wakujitokeza. Unaona? Ndio wanaweza wako, lakini wakujitokeza wakasema huyu ni mtoto wetu, ni mtoto wa dadangu ama mtoto wa ndugu, unajua. So sisi tangu tutoke Children's Home, sasa sisi tumekuwa tu tukijinini kivyetu.
Kwa children's home.
Tu wakati vile tulitoka huko, sasa sisi wenyewe ndo tumekuwa tukijilea kivyetu, tukijitafutia. Manake huwezi enda huko, unajua unaweza enda huko uambiwe labda huyu amekuja kutumalizia
Mali.
chakula yetu, kukula chakula yetu, anapeleka budget juu, vitu kama hizo. Na unajua hakuna kitu mbaya kama unaenda mahali watu wanakuchukulia, wanakuongea vingine.
Lakini huoni kwamba wakati umefika labda urudi nyumbani, labda huenda wakakusaidia?
Wajua singetaka kuenda nyumbani manake tena hatujakuwa na mawasiliano. Wajua wataona ni kama wakati labda niko na shida ndo najipeleka huko. Singetaka hivyo. So ndo maana mi siwezi taka waone ni kama ni advantage ati wakati ndo niko na shida ati ndo najipeleka huko. Manake hatujakuwa na mawasiliano nao. Mbona saa hii ndo nijipeleke huko?
Kwa hivyo unakiri kwamba labda hamkuwa na uhusiano mzuri.
Ndo hatukuwa na mahusiano mzuri. Hiyo ndo ilifanya hii chanzo yote. Yeah, tukuwa na mahusiano.
Naam, iwapo ukipewa nafasi ya kuzungumza na ule rafiki yako ambaye mlikuwa mfanye naye biashara, ungemwambia nini?
Okay, mimi hata huyo rafiki yangu kitu naweza taka kumwambia hata mali yako, mi sina shida naye. Nilikuwa nataka hata kama tunaweza meet nimwambie ni sawa na niko tayari kumsamehea. Manake pia mimi najua amepitia kama mimi. Na mimi nilimchukulia kama brother yangu. Unaona? Mimi naweza msamehea. Manake nilikuwa nataka kumwambia Watu hukosea na watu huteleza, unaona. Lakini kama angekuwa na shida ni vizuri angekuwa amefunguka niambie anataka hivi na hivi. Manake mimi wakati alikuwa ananiambia kuna hii hivi, nilikuwa namfanyia vile alikuwa anataka.
Lakini Elvis, haijafika kwa fikra zako ukasema labda huenda rafiki yangu amefanyika kitu kibaya, ndiposa umpati tena kwa simu? Mbona inakuwa rahisi kuona kwamba labda amenidhulumu?
Okay, unajua hata kama ni hivyo, manake si unajua hata kama kitu ilitokea mbaya, mtu husema hata unatuma SMS ama unaambia mtu mwingine mwenzako, kuna rafiki yangu anakuja mwambie hivi na hivi ndio ilifanyika, wajua. At least unajua saa hii tuko technology, kuna masimu, hata kama hatatumia simu yake anaweza tumia mwingine. Na hiyo mi ningeelewa, manake niko na roho kubwa, yani I have a big heart. Unaona? Huyo mi naweza msamehea kabisa. Mi ule mtu aliniuma ni huo mtu wa taksi kutupa vitu zangu, unajua. Hapo ni kama alikuwa amenifanya nimekufa kabisa.
Umemjaribu tena mtu taksi?
Okay, nilimjaribu hata nilikuwa nilienda nikamripot. Nikamripot hapa Central, kaambiwa akuje, lakini hakukuja. Tulimgoja karibu masaa 5 hakukuja.
Na ungependa kumwambia nini?
Anirudishie tu vitu zangu. Juu hizo ndio zilifanya nikaenda huko, nikatafuta na nikafanya nikarudi, angalau ndo niweze kuendelea na maisha yangu. Yeah.
Kwa hivyo unasema bila makaratasi yako utasalia barabarani kwa streets?
Sisemi hivyo, sisemi nitasalia hivyo. Nitajaribu, manake maisha lazima iendelee. Unaona? Lakini kama konazo anirudishie tafadhali. Yeah.
Na katika kisa chako hiki chote umejifunza nini? Hasa ungependa kuambia nini wale watu ambao wako Arabuni ama mataifa ya kigeni ambao wanachumia watu wao huku nchini Kenya?
Naweza waambia at least wakuwe waangalifu. Unajua siwezi waambia wasiwatumie ama wakuwe tu waangalifu na angalau vile wanatuma pesa
Naam.
wasikuwe na hiyo trust sana pia. Yeah.
Naam, haya. Elvis, naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo, lakini pole sana.
Okay.
Na tunatumai kwamba labda unaweza pata makaratasi yako, na iwapo ule taksi, dereva wa taksi amepata kutizama ama akiona mahali popote, basi atakuwa ni mwenye kulainika roho, aseme kwamba lazima nimrudishie ule jamaa makaratasi yake. Pole sana kwa yaliyokupata na kila laheri katika maisha yako.
Asante.
Mtazamaji, tunapumzika kidogo, na baada ya muda usiokuwa mrefu, kama ilivyo ada, tulikuambia kwamba leo ni siku ya Ijumaa, tutaungana naye Hassan Mugambi na Rashid Abdalla wakiwa katika msikiti wa Jamia hapa jijini Nairobi, lakini tupumzike kidogo, turudi na mengi zaidi. Usiende mbali.